Mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametetea mageuzi yaliyoanzishwa na serikali katika sekta ya kahawa na kusema kauli za wakosoaji wa mageuzi hayo ni za kupotosha. Akizungumza alipokutana na balozi wa Uingereza nchini Kenya, Neil Wigan, katika makazi yake rasmi mtaani Karen jijini Nairobi, Gachagua alizialika kampuni za biashara ya kahawa kutoka Uingereza humu nchini ili kufanya majadiliano ya wazi kuhusu mageuzi katika sekta hiyo, kwani Uingereza ni mojawapo ya waagizaji wakuu wa chai na kahawa kutoka Kenya. Taifa hilo kwa sasa linatekeleza mageuzi katika sekta hiyo ili kulifanya moja ya mataifa yanayonufaika sana kwa fedha za kigeni. Alice Diana na taarifa hii.
In fact, the reforms are not prohibitive.
Huku akitetea mageuzi katika sekta ya kahawa, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema mageuzi hayo hayakandamizi kama inavyodaiwa na wale wanaopinga mabadiliko hayo.
What we are saying is that in the 70s and the
Akizungumza alipokutana na balozi mpya wa Uingereza nchini Kenya, Neil Wigan, ambaye amechukua nafasi ya Jane Marriott ambaye alihudumu kwa miaka 4, Gachagua alisema mabadiliko katika sekta hiyo yananuia kuiokoa kutoka kuanguka kufuatia uzalishaji wa chini kwa miaka mingi sasa.
People against the reforms have created a narrative that the reforms can stall trade and business. Far from it. What we are saying is that in the 70s and the 80s, coffee, we were doing 241,000 metric tons of coffee. Since we liberalized and we brought in private players, we have gone down to 51,000 metric tons. And if we don't make some interventions, the whole subsector will shut down. So what we have done is reforms so that we don't have people monopolizing the industry, so that everybody can play one role.
Huku biashara kati ya mataifa zikiendelea kuipendelea Uingereza, Naibu Rais alihimiza kuwepo kwa masoko zaidi ya bidhaa za Kenya ikiwemo chai na kahawa. Alimhakikishia balozi huyo kuwa utawala wa Rais William Ruto uko tayari kukabiliana na vikwazo vinavyowakatisha tamaa wawekezaji wa Uingereza katika juhudi za kuimarisha uwekezaji wa kigeni nchini.
My office is in charge of coordination of development partnerships.
Yes.
And if there is anything that you feel needs some intervention from the presidency, and we have set up a unit in our office to unlock things and get things moving. And your predecessor, Jane Marriott, called on me 2, 3, 4 times for certain things that were stuck, and we were able to unlock them.
Gachagua pia alisema serikali iko tayari kuhakikisha mafanikio ya ushirikiano wa Kenya na Uingereza ya mwaka 2020 hadi 2025 ambayo ni muhimu katika kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Ushirikiano huo unazingatia nguzo muhimu ambazo ni mafanikio ya pamoja, usalama na utulivu, maendeleo endelevu, mabadiliko ya tabia nchi na mwingiliano wa watu kwa watu.
Jane Marriott.
Balozi Wigan kwa upande wake ameahidi kuhakikisha nchi hizo mbili zinaendeleza uhusiano ambao wamefurahia kwa miaka mingi na kuujenga.
On trade relationship, yes, we would like a balanced trade relationship. I think at the moment, as you said, it's slightly in our favour, but it's actually quite close, and I think that's what we want to keep. We want a trade relationship which clearly benefits both sides. And we also want to see more British investments coming into Kenya. So Menengai, Nairobi Railway City, the whole package that the President and my Prime Minister agreed at COP27. We want to keep all of that really moving forward. So we may come to you for help.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.